Habari, kwa majina naitwa Lea David Josia, ni mkurugenzi wa taasisi ya Fikra Mpya ambao tunatekeleza afua zetu katika mkoa wa Shinyanga na maeneo mengine ndani ya Tanzania. Tumekuwa na siku mbili nzuri za kujifunza na mabinti ambao wana changamoto mbalimbali katika maeneo yao wanakoishi, ikiwemo swala zima la kukatishwa masomo kutokana na mimba za utotoni na masuala mengine yanayohusiana na ukatili. Na tumejifunza vitu vingi kiukweli ndani ya hizi siku mbili, ikiwemo masuala mazima ya ujasiriamali, tofauti kati ya mfanyabiashara na mjasiriamali, lakini pia mbinu mbalimbali za kubaini mawazo ya kijasiriamali na mikakati ya namna ya kuendesha biashara zao hapo mbeleni. Kwa hiyo zimekuwa ni siku nzuri kwa kweli, baada tu ya kukutana na hawa mabinti wa umri wa miaka 14 ambao wana changamoto mbalimbali, kwa kweli imekuwa ni faraja kwao, kwa kuwa kimekuwa ni kipindi kifupi cha siku mbili ambazo wamejifunza baadhi ya vitu ambavyo vimewasaidia kuondokana na mawazo waliokuwa nayo ya nyuma na kuingia katika ukurasa mpya wa kujitafuta kama wajasiriamali. Hivyo huu ni mradi ambao tunatamani huwe ni mradi endelevu kwa siku zijazo, tukiamini kwamba msichana anapojikomboa katika swala zima la kiuchumi, anapokuwa ni mtu ambaye amefanikiwa, tunaamini anajiepusha na masuala na mazingira ambayo yanamsababishia ukatili. Kwa hiyo kwetu sisi Fikra Mpya ni faraja, kwa kuwa tunaona siku ya kwanza ya mafunzo walikuja wakiwa ni tofauti kabisa, hawana furaha, hawana amani, lakini siku ya pili ya leo ni siku ambayo wamekuja wanafurahia kile ambacho wanakipata kutoka kwa wawezeshaji wetu. Na naomba nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wawezeshaji wa mafunzo haya ambao wametoka chuo cha Shinet, chuo ambacho kinajishughulisha na masuala ya kuwajengea uwezo vijana katika masuala mazima ya kujitafuta kuhusu career zao. Kwa hiyo niwapongeze wawezeshaji wote wa mradi wetu wa Her Choice ama Chaguo Langu kwa kutupa mafunzo haya mazuri, na ninaamini kabisa wasichana wametoka wakiwa wameiva, sio kama ambavyo waliingia. Baada ya hapa, kitu ambacho kimeafikiwa siku ya pili ya mafunzo yetu ni wao wameweza kupata uwezo wa kuweza kuchagua kitu ambacho wanapenda kukifanya ili waweze kufikia ile hatima ya malengo yao, kujiwezesha kiuchumi. Kwa hiyo siku ya leo wamechagua kitu ambacho kitawasaidia, watajifunza mwezi mzima wakisaidiwa na wawezeshaji wengine, na hiyo ndio itakuwa ni mwendelezo wa mradi. Hatutapenda kuishia hapa, tunatamani waendelee siku za usoni, tuweze kuwaona wakiwa na matumaini na kitu ambacho wanakifanya. Hawa ni wasichana ambao tumeonelea tuwaweke katika huu mradi wa Her Choice, tukiamini kwamba wasichana wanakumbwa na changamoto nyingi katika mazingira yao wanayoishi. Kwa hiyo hawa ni wasichana ambao wametoka katika mazingira tofauti tofauti, na wengine wamezalishwa katika umri mdogo, wamekatisha masomo yao. Kwa hiyo tunatamani tuwashike mkono waweze kusahau hayo mambo yote ambao wamepitia, changamoto zote, lakini pia tuwatengenezee ukurasa mpya wa matumaini kupitia huu mradi wa kuwawezesha kiuchumi. Tunaamini baada ya mradi huu kuisha, kama ambavyo tutaendelea kuwashika mkono hawa ambao wako kwenye huu mradi, ndivyo ambavyo tutaendelea kuwashika mkono na wasichana wengine, kwa sababu ninaamini huu mradi utatupa uzoefu wa namna ya kufanya pia kwa wasichana wengine kupitia miradi mingine. Kwa hiyo tunaamini hapa katikati wasichana watapata nafasi ya kujifunza vitu vingi katika kile kitu ambacho wamekichagua, na tutawakutanisha na wajuzi wa kile kitu ambacho wamekichagua. Ninachoweza kusema ni kwamba kwanza waweze kufanya vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wao. Unajua sio kila mahali unaweza ukapata fursa ya kushikwa mkono, lakini pale ambapo unaona kabisa kwamba fursa ya kushikwa mkono haipo, ni bora pia kujiongeza. Nafikiri hizi ni zama za kujiongeza zaidi. Kwa hiyo ni kushikamana na wale watu ambao unaona kabisa kwamba wanafanya kitu fulani. Mfano, una jirani yako ambaye unaona anatengeneza sabuni, nenda kamuone, iba ujuzi wake, ama muombe akufundishe huo ujuzi wake. Mimi naamini kuna njia nyingi sana za kufikia malengo. Sio lazima mtu akuweke darasani ujifunze, lakini kupitia marafiki, ndugu zetu, majirani tulionao ni njia pia ya kusaidia kuvuka kuelekea lengo. Kutafuta marafiki sahihi, nafikiri ni hatua ya kwanza ambayo binti yeyote Ana uwezo wa kuichukua ili aweze kufikia malengo yake. Kama ambavyo nimesema, hakuna mtu ambaye hana ujuzi. Maadamu umepewa ujuzi hapo ulipo, tafuta mtu ambaye ana uwezo wa kukuvusha kupitia ujuzi ulionao. Inawezekana ndiyo unatamani kujishughulisha katika maeneo ya ususi, lakini saluni ziko nyingi. Unaweza ukaomba sehemu mtu ukajitolea ili uweze kupata ule ujuzi na mwisho wa siku ukafikia malengo yako kupitia hicho hicho ambacho unakipenda. Kwa kweli kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukivifanya ili mwisho wa siku tuweze kuishi yale maisha ambayo tunatamani kuyaishi. Kwa hiyo kuna shughuli za kijasiriamali ambazo pia tunazifanya. Ndio maana nimekuwa mwepesi pia kujikita kwenye ushauri kwa hawa mabinti ambao tulikuwa nao kwenye hii training ya siku 2. Haijawa ni kazi ngumu kwa sababu haya maisha ambayo tunatamani wao wayaishi ni maisha ambayo na sisi tunayaishi, maisha ya kijasiriamali.
Kwa majina naitwa Agnes Francis, ni afisa maendeleo wa kata ya Ngokolo. Nimekuwa mmoja wa washiriki wa mafunzo ambayo yanaendeshwa kutoka katika mradi huu wa Fikra Mpya, na tulikuwa tuna project hii ya mradi mdogo huu wa Her Choice ambapo tunamaanisha chaguo langu, na mradi huu umegusa mabinti wa kuanzia miaka 14 mpaka 24. Mradi huu kwa kweli nimeufurahia na nishukuru sana pia mkurugenzi wa mradi huu kwa kuweza kutambua pia uwepo wa serikali na kuweza kuishirikisha. Kiukubwa mradi tumeupokea na ushirikiano tumeuonyesha kwa kushiriki na pamoja na watafuta mabinti ambao kulingana na vigezo vya mradi tumewataka mabinti ambao walikatisha masomo na ambao hawakupata fursa ya kuweza kujiendeleza kwa ajili ya aidha, kwanza kabisa ni kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali na mambo mengine mbalimbali, lakini sio hayo, lakini pia masuala ya malezi na makuzi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa fursa hiyo, lakini pia niseme tu kitu kimoja kwamba kwenye jamii bado tuna changamoto ya mabinti hawa. Kwa hiyo tunahitaji uwezeshwaji mkubwa sana wa kuwasaidia hawa mabinti, na sisi kama serikali tutatoa kipaumbele kwa ajili ya kuwasapoti wadau wetu kama hawa ambao wameweza kutufikia kwa ajili ya kuwaona na kuwafikia hawa vijana. Kundi hili ni kundi ambalo liko kwenye hatari sana, ni kundi ambalo linatazamwa. Kwa hiyo tunapopata fursa kama hizi za wadau kama hawa kuwatembelea na kuwafikia, sisi kwetu kama serikali ni faraja, kwa sababu tunaamini elimu wanayopatiwa inawasaidia kwanza kujiinua katika uchumi, lakini pia kujitambua. Unajua binti wa rika hili anapojitambua, yeye inakuwa ni rahisi sana kuepuka vitendo vya kikatili, lakini pia vishawishi mbalimbali kwenye jamii. Kwa hiyo nimpongeze sana mkurugenzi, lakini pia kwa ujumla taasisi nzima kwa utendaji wao wa kazi tumefurahia, na kwa sababu mradi bado unaendelea, ninaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha pale ambapo nitahitajika, wasisite kunitafuta, lakini pia nitakuwa kipaumbele wakati mwingine sana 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 kwa ajili ya kuwasimamia kama serikali mwenye dhamana pale ambapo mradi utaisha, kwa sababu wao wanaanzisha, lakini mwisho wa siku serikali tunatakiwa tumalizie miradi hii, lakini pia kuwa miradi endelevu. Kwa hiyo nitatoa ushirikiano wa kutosha kuwasimamia na kuhakikisha kwamba kile ambacho wamepatiwa wanakiendeleza.
Kwa majina anaitwa Jacqueline Paul Morris. Napenda kutoa shukrani za dhati kutoka moyoni kuchaguliwa na mradi huu wa Fikra Mpya. Nashukuru sana, japo wengi fursa hii wanaitamani lakini hawakufanikiwa kuipata. Kwa hiyo kwangu mimi nina imani kwamba nimejifunza vitu vingi kuhusu Fikra Mpya na nitaendelea kujifunza zaidi. Hivi ni vichache najua, sawa vichache lakini vina elimu. Kwa hiyo mimi kwangu, kwa upande wangu, napenda sana kuishukuru huu mradi Fikra Mpya. Nimejifunza vitu vingi, elimu ya kimaisha, elimu ya kuishi na watu, elimu nyingi nyingi nimejifunza. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kwenye biashara kila mtu na kipaji chake. Huenda ikawa mimi na kipaji cha biashara au na kipaji cha kufanya ili kiniingizie fedha. Kwenye biashara pia nimejifunza vingi. Nimeweza tayari kutofautisha mfanyabiashara na mjasiriamali. Nimeshajua mjasiriamali ni nani na mfanyabiashara ni nani.
Kwa majina naitwa Miriam Patrick, ni mmoja wa wasichana waliochaguliwa kwenye huu mradi. Kwanza kabisa napenda kushukuru huu mradi kwa kutuletea fursa mbalimbali. Tumeweza kujifunza vitu tofauti tofauti, kujua biashara. Hii itatusaidia kukuza uchumi wetu yani.
Asante. Kwa majina naitwa Aisha Nasoro. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kuwepo hapa. Pili, napenda kulishukuru shirika la Fikra Mpya kwa kuweza kunichagua katika wasichana waliohitajika. Nashukuru nimeweza kujifunza mambo mengi hapa, mambo ya ujasiriamali pamoja na biashara ambayo nitaenda kuyafanyia kazi, yataweza